Imemweka katika hali nzuri kama mnavyoona pembeni yake, hiyo ni fimbo. Alifika hapa hawezi na hajiwezi kutembea peke yake, alikuwa anasaidiwa na ndugu wanaomhudumia katika hali ya kusimama, kutembea, huku akijisapoti na hiyo fimbo yake pembeni, lakini sasa anaweza kabisa kutembea mwenyewe. Ni jambo zuri, tunasikia faraja kubwa sana kuona wagonjwa kama hawa maendeleo yao yanakuwa makubwa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, asante sana. Asante sana mama yetu. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki, afya yako izidi
Mwambie ukweli, amesema mgongo uko unafanyaje?
Mgongo ulikuwa unaniuma, sasa hizi tunaona naweza kufanya Hapana.
Ulikuwa unatuamini sisi? Alikuwa hatuamini huyo. Ulikuwa Naomba uambie kabisa watu.
Umeona, sikutaka kuamini.
Ulikuwa unatuamini?
Sikutaka kuamini baada ya kuona hivi, lakini nimefanya hili zoezi najisikia saizi niko vizuri na naweza kuinama vizuri kabisa bila shida.
Hakika ni uhakika. Shukrani sana bosi.
Na hawa watu wa Mkeka Tiba, nimetumia matibabu ya mkeka huu mara moja tu, lakini matokeo nimeyaona. Namshukuru sana Mungu na naombea Mungu awabariki, wazidi kusaidia watu wengine matatizo kama haya. Sawa sawa, nashukuru sana jamani. Huu ni mkeka tiba, huu ni mkeka tiba, ni miujiza ambayo Mwenyezi Mungu ametuletea.
Unasaidia jamii.
Inasaidia sana jamii, na mimi namshukuru Mungu. Yani leo hii nimeweza kuinama, nimeweza kupiga deki kwa matibabu tu ya muda mchache. Nashukuru sana jamani, Mungu awabariki sana na mzidi kutusaidia. Asante sana, nashukuru sana mwanangu.